Asante. Asante Yesu, umetutoa mbali, tunakushukuru, tunasema ni asante Baba. Oh, nasema ni asante, nasema ni asante. Oh, Yesu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Kila mtu asema milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Nataka tupigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Nataka waambie Yesu ni asante. Pigia Yesu, pigia Yesu makofi. Piga, piga, piga. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tutakwenda kumsifu Bwana na ninaamini ya kwamba tumeandaa mioyo yetu. Kwa hivyo tumpigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele tunapokwenda kumsifu Bwana milele na milele. Piga makofi kwa Yesu jamani, haleluya. Haleluya. Woo!
Yako juu, nyosha tu mikono yako juu. Hebu nataka umpe Bwana maabudu katika moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Fungua tu roho yako, fungua mawazo yako mbele za Mungu mchana huu, kwa sababu ni Mungu ameufanya ili tukaweze kumwabudu. Uinue sauti yako tu mwabudu Bwana in the mighty name of the Lord. Shukrani za moyo wako in the mighty name of Jesus. Lift your voice to him and worship him. Tell him, Lord, I thank you. I worship you for this day, Lord, given unto us. In the name of Jesus, Salabaganda Ribaya, Resando Baganda ya Boshigala, Rapozanda Baganda ya Boshina Lalaba. Lord, we pray, let your presence reign, let your presence, oh Lord, release Manabo Shalabalaya. We pray, let your river flow in this place. Let your anointing break the yokes of the enemy. Father, lift us, anoint us. Marepo Zoliantarabo Shalaba. Ratabazeka Magandaribazaya. We thank you, Lord, because of who you are, Lord, to us. Oh, glory and honor we give to you, Lord. We give to you, Jesus. We give to you, Lord. We give you glory and honor. Mastiba Hale. Elondi Barabo Shangagina Zatalaba. Repakande Mazento Riba Sharara. In the name of Jesus, the living God, we give you all the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunainua mikono yetu mbele zako Mfalme, ni ishara ya kuisalimisha na ya kwamba Baba tunakuhitaji wewe ukaweze kunena nasi, tunakuhitaji wewe ukazungumze na mioyo yetu Mfalme. Tunasalimisha kila nafsi na kila roho iliyo mahali hapa chini ya sauti yako mchana wa leo. Baba, ninaomba ya kwamba kusitoke mtu ambaye aliingia mahali hapa na matarajio jinsi alivyokuja. Walioingia na kilio, naomba ukapanguze machozi yao. Walioingia na shida, Bwana ukaziondoe. Walioingia ni wagonjwa, Bwana uwaponye. Hata wanaotutazama katika jina la Yesu, tunaomba neema hii ikawafikie mahali walipo. Yesu, ukaguze maisha yao, ukaguze mioyo yao, matarajio ya mioyo yao ukakutane nayo katika jina la Yesu. Tubariki wote Bwana, tunapoketi chini ya sauti yako Bwana, wema na fadhili zako zikatulie juu ya maisha yetu. Bariki kila mama, bariki kila mzee, kila mtoto, kila kijana Bwana, wanaokutarajia, mkono wako ukafanye maajabu ndani ya maisha yao. Bariki ibada iliyobaki mbele zetu, ibada ya neno lako na hata utoaji wa sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Naomba Bwana ikakubalike katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu na Baba yetu, tumeomba na kuamini.
Amen.
Tuseme amina. Upigie Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo makofi sio ya Bwana, hiyo ni yako. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha baraka kwa jina la Yesu. Alafu tukisha keti tuwapigie waimbaji wetu makofi mazuri kwa sababu ya kazi nzuri walioifanya. Bwana awabariki sana na Bwana awe pamoja nanyi in the mighty name of the Lord. We thank God because He is a faithful God this afternoon or this morning. It is still morning, bado mchana, ni bado mchana asubuhi. Nataka tuweze kuingia katika kipindi cha kulisikia neno la Bwana. Na siku ya leo nataka kuzungumza juu ya kuwa na moyo wa shukrani. Having a heart that is full of thanksgiving, moyo ulio na shukrani, kwa sababu majira na nyakati tunazoishi ni zile ambazo Paulo anazungumza katika kitabu cha Timotheo 3, ambayo anasema ya kwamba itafika siku ambazo, siku za mwisho, ambapo watu wataacha kupenda Mungu na waanze kujipenda wenyewe na kupenda fedha, kupenda mambo ya kawaida, na wakose kuwa na mioyo ya shukrani. Lakini naomba Mungu ya kwamba atakusaidia wewe na mimi, hatutakosa kuwa na shukrani. Haijalishi ni kipi ambacho tutakachokuwa tunapitia, haijalishi ni kipi ambacho tutakuwa tunakabiliana nacho, lakini mioyo yetu itakumbuka kumpa Bwana shukrani kwa sababu aliyoyatenda na hata yale ambayo tunatarajia akaweze kuyatenda. Sema amen. Maana you don't give thanks for the things that have been done. You can also give thanks to the Lord for the things He has not done. Amen. Amen. Maana thanksgiving is a door. Ambia jirani yako, kushukuru Mungu ni mlango. Na unapotumia ule mlango, kuna vitu vingine ambavyo huwa vinaingia katika maisha yako. Maana wakati wowote katika hata maisha ya kawaida, unapokuwa wewe ni mtu wa kupokea na kusema asante, inamruhusu yule aliyekupa kile kidogo amekupa, ama inampa uwezo na nguvu zaidi za kutenda zaidi ya kile ambacho ulikuwa umeishatendewa. Haleluya! Na hivi ndiyo maana nataka nikukumbushe, si kwamba wewe umesahau, si kwamba wewe sio mtu wa shukrani, lakini nataka tukumbushane tu. Bwana Yesu asifiwe. Because with the heart of thanksgiving, kwa moyo wa shukrani, mambo mengine mapya huwa yanafanyika. Na ndiposa ninasema ya kwamba kutoa shukrani ni mlango unaoweka wazi kwa zaidi ya baraka, kwa zaidi ya kibali, kwa zaidi ya mambo makubwa kufanyika ama kutendewa na aliyekutendea Ambalo umelipokea. Sema amen. Na ndiposa Paulo anaandika kusema ya kwamba usiwe na wasiwasi kwa mambo yoyote, lakini kwa kila jambo katika maombi na dua na shukrani mahitaji yenu yakajulikane kwa Bwana. Maana pasipo na shukrani maombi yetu hayajakamilika. Pasipo na shukrani hata shughuli zetu hapa duniani hazijakamilika. Kuna kitu kinakuwa kimebaki katika maisha ya mwanadamu anapokosa lile tunda la shukrani. Mtu mmoja asema amen. Na nataka tuangalie katika Biblia kwenye kitabu cha Yeremia, ili niweze kutanguliza pale katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 30. Leo nitaweza kuzungumza kwa haraka tu Mungu aniwezeshao, na ninaamini kwamba utaweza kubarikiwa. Hata wale ambao mnatazama kama uko live saa hii ama utatazama baadaye, vizuri uweze kuipata Biblia yako na uweze kuisoma katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ni kitabu ambacho ni nabii ambaye Mungu alimtumia sana katika enzi zake. Na leo hii nataka tujikumbushe, maana wengi wanafikiri kwamba shukrani ni ya Agano Jipya, lakini ninapoangalia maandiko ninaona kwamba shukrani ilikuwa sehemu ya wazee waliotutangulia. Sema amen. Na hivi leo sisi kama tutaweza kugundua siri hii, kanisa la leo kama tutaweza kugundua siri hii ya kumtolea Mungu shukrani kila wakati, basi Mungu ina maana ya kwamba atayafanya hata yale ambayo hatujamuomba. Maana mara nyingi huwa tunafikiri kwamba kumtolea Mungu shukrani tunamtolea kwa sababu ya yale ambayo ameyafanya tu peke yake. Lakini you give thanks even for the things that you expect God to do in your life. Unamtolea Mungu shukrani hata kwa mambo ambayo unayatarajia akayafanyie, akakufanyie. Kwa hivyo katika kitabu cha Yeremia, nasoma Yeremia sura ya 30, Yeremia sura ya 30, nitaanzia mstari wake 15. Unaweza ukaanzia pale nyuma kidogo wewe mwenyewe, lakini kwangu mimi nitaanzia mstari wa 15. Kama uko pale sema amen. Kama uko pale sema amen. Hai, hata wengine hawana Bible na bado wanasema amen. Hiyo si kudanganya kweli? Amen. Yeremia 30 mstari wake wa 15, Biblia inasema hivi: Mbona unanilia maumivu yako unapo nyeki ayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitarudishia afya, nami nitakuponya jeraha lako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambapo hapana mtu autakaye. Mstari 18, Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa. Tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake mwenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyo desturi yake. Mstari 19, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Baba, katika jina la Yesu, naomba ulibariki neno lako, litie pumzi ya uhai, nitumie mimi kama chombo ili Bwana kuzungumza na watu hawa.
Ili Baba waweze kukuelewa zaidi, waweze kupata ufahamu na mafunuo ya mbingu katika jina la Yesu. Naomba Roho wa Bwana chukua ushukani katika kila neno litakalotoka kwenye kinywa changu, liwe na nguvu, liwe na uwezo, na Bwana liwe linaweza kujenga na kuinua na kuimarisha na nyamazisha masauti mengine yote ambayo Bwana yanaweza kunena wakati neno lako linapita kwenye masikio ya watu wako. Naomba ya kwamba Roho wa Mungu ukaweze kuinuka kwa kila sikio, kwa kila moyo na kila nafsi liweze kusikia mausia na Roho anavyosema mchana wa leo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Naomba mkongo unitengenezee hii microphone kidogo. Amen. Sasa hapa tunaangalia hadithi ya mtu huyu ambaye anaitwa Yeremia. Na Yeremia kuna mambo ambayo anayataja katika kitabu hiki ambayo asema ni Bwana aliyeyasema. Haleluya. Na mambo haya ambayo Mungu anayoyasema anajaribu kuwaondoa ama kuondoa taifa hili ama kuondoa watu hawa katika hali ya utumwa wao, katika hali ya maumivu yao, na waanze kujiwaza kitofauti ama waanze kuyaona mambo kwa njia iliyo ya tofauti. Na ndiposa unasikia anawauliza ya kwamba mbona mnalilia maumivu yenu? Mbona mnatazama mateso yenu sana? Mbona mnaona kuonewa kwenu sana? Maana sasa wakati umefika ambapo Bwana atakwenda kurejesha Yakobo, ama hema la Yakobo litaenda kurudishiwa ile value yake. Sema amen. Na litakaporudishiwa ile value yake, ndiposa kwanza anawaambia wasahau maumivu yao. Amen. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi watu wa Mungu, unaweza ukapita mambo yenye maumivu, mambo yanayoonekana ni kama ni kuonewa unaonewa, mambo yanayoonekana ni kama unapitishwa kwenye moto. Haleluya. Mambo yanayoonekana ni mazito, na mara nyingi watu wa Mungu huwa tunasahau ya kwamba tunamtegemea Mungu aliye na nguvu na aliye na uwezo zaidi ya mambo tunayoweza kuyaona na macho yetu. Na ndiposa Paulo anapowaandikia Waroma anawaambia ya kwamba inafika wakati, haleluya, inafika wakati, kwa sababu mambo hayatapungua, haleluya, mambo magumu hayataisha, tatizo kuonewa, kupigwa hakutakoma. Lakini ni nini ambacho kitawezesha mtu anayeitanishwa na Mungu kusurvive na kuweza kushinda na kutoboa katika hali hizi? Haleluya. Paulo anawaambia katika wakati wake ya kwamba imefika wakati wanaomwamini Mungu hawataishi kwa macho yao yenyewe. Inabidi wawe na macho mengine yanayoona zaidi ya macho ya kawaida yanaweza yakaona. Na ndiposa anasema sasa ni wakati muache kuangalia sana maumivu na mateso na masononeko, na ni wakati msongelee Mungu, naye Mungu atarejesha hema yako iwe na furaha, iwe na kibali. Nilipokuwa nasoma andiko hili nikaona ya kwamba mahali kuna shukrani, sema shukrani, where there is thanksgiving, milango inafunguka. Mahali kuna kushukuru. Hebu angalia mstari wa ngapi? Hebu tuangalie mstari wake, mstari wa 18. Inasema hivi, Bwana asema, tazama nitarudisha tena hema za Yakobo, nitarudisha tena hema za Yakobo. Halafu Yakobo anaporudishiwa, ni nini ambacho kitapatikana kule ndani ya hema ya Yakobo? Hebu mtu mmoja punga mkono juu, sema mimi ni Yakobo siku ya leo. Inua mkono kwa sauti, sema narudishiwa.
Sema narudishiwa, narudishiwa hema yangu. Haleluya! Hema iliyokuwa imepasuliwa na adui inarejeshwa, na itakaporejeshwa kule ndani hakutakuwa na kilio, kule ndani hakutakuwa na mateso, kule ndani hakutakuwa na kilio, kule ndani utakuwa ni shukrani. Umelia imetosha, umenenwa imetosha, umepigwa imetosha, umesengenywa imetosha, wamekunena vibaya imetosha. Kwa moyo wa shukrani utapokea baraka, kwa moyo wa shukrani utainuliwa, kwa moyo wa shukrani waliopasua pasua hema yako hawahitajiki kulishona. Bwana mwenyewe anasema ya kwamba hema ya Yakobo inaenda kurejeshwa, ya kule ndani Yakobo atahurumiwa, kule ndani Yakobo atapiganiwa, watesi wako hawatafanikiwa tena. Mtu sema amen, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Hautalalamika tena. Roho ya kulalamika leo tunaikemea isiwepo tena ndani ya hema yetu. Hata wakitusengenya hatutawageukia, hata wakitupiga hatutawageukia. Bwana wa huruma aliyehamisha hema yetu atairejesha, na akirejesha hakuna ataiondoa tena. Haleluya, haleluya. Katika hema yako kutakuwa na shangwe, katika hema yako kutakuwa na baraka. Biblia inasema ya kwamba Bwana atakujenga tena. Ukiwa na moyo wa shukrani, Bwana atakujenga tena. Hata kama ulibomolewa na buldoza, Bwana kwa roho wake atakujenga kutoka chini. Nasema wanatazama kuanguka kwako, hautaanguka. Wakingoja uanguke, wanaona umeendelea zaidi. Wakingoja uzame, wanakuona ng'ambo nyingine. Maana moyo wako umeacha kulalamika, moyo wako umeacha kunungunika, moyo wako umejaa shukrani. Haleluya. Tunaona malalamiko na manunguniko katika siku za Waisraeli walipotoka katika nchi ya mateso wakienda katika nchi ya Kanaani. Walipolalamika wakanungunika, Mungu akawaachilia, akamwambia Musa ya kwamba watu hawa wamekuwa vichwa ngumu kwangu. Praise the name of the Lord. Kulalamika na kunungunika huwa kunafunga milango. Kuna watu hawaonangi kitu kizuri hata kuwahusu wenyewe, na ikiwa mtu atashindwa kujiona mwenyewe vizuri, hawezi akamuona mwingine vizuri. Ikiwa wewe ndugu unayenitazama utajiona hauwezi, hauwezi ukaona mwingine anaweza. Na ndiposa unawaona wengi kwa sababu ya kuwa na roho kama ile ya kulalamika na kunungunika na kuhuzunika na kujihurumia na kujiona kitu hakuna, mioyo yao imejaa manunguniko na malalamiko kuliko kushukuru. Hata kuwa na sura nzuri ni baraka. Sema amen ama ukae. Nasema hata kuwa na sura ambayo haina magofu magofu, wewe hiyo ni baraka. Unapaswa kumshukuru Mungu. Hey, hata kuwa umekunywa chai asubuhi, hiyo ni baraka. Unapaswa kumshukuru Mungu. Lakini kila mara unawapata ya kwamba wanao Mungu anaotarajia wampe sadaka ya shukrani, wanamtolea dhabihu ambayo imejaa manunguniko, ambayo imejaa malalamiko. Hata unapokuja mbele za Bwana hauna kitu cha kumwambia kizuri. Kila siku ni unalia.
na kunungunika katika maombi yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hema limehamishwa, kunaweza kukawa na matatizo. Wakati hema limehamishwa, shukrani hazipo. Lakini hema linaporejea, sema hema langu leo lazima lirejee kwa jina la Yesu. Inua mkono wa kushoto ama wa kulia, sema hema yangu leo lazima irejeshwe. Walipora maadui, Ibilisi akapora, mapepo yakakupora kwa udanganyifu wake. Lakini leo namsikia Roho wa Bwana anasema kwa moyo wa shukrani kuna urejesho unakuja katika maisha yako. Nasema kwa moyo wa shukrani kuna baraka inaanguka katika hema yako. Oh, waliotamani uzame watashangaa wakikuona ng'ambo nyingine unang'aa katika upande ule mwingine. Walikuachia shida, hazitakumaliza shida. Unajua kuna marafiki ambao hukimbia watu wakati ambapo unaingia katika mambo yanayokusonga, mambo mazito, wanakuachilia. Hata simu unapopiga hawachukui. Unapojaribu kuwatafuta kwa milango yao, wanaambia watoto wakwambie au hawapo, na kumbe wapo ndani. Sema amen. Hey, hao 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 hao. Hebu sema hao hao. Hao hao. Hao hao wanaonitesa. Ayayaya, huyo hana imani, wacha tuache. Nasema hao hao wanaonitesa. Biblia inasema katika mstari wa 19, 9:19 ya kwamba itasikiwa sauti ya shukrani na sauti ya wachangamkao. Come on. Hallelujah. Our time has come. Wakati wako umefika, ukae umechangamka. Nasema wakati umefika, ukae umechangamka, moyo wako uwe na shukrani. Amekubariki Bwana, hauna nafasi ya kumpa shukrani. Amekubariki Bwana, unafikiri kumshukuru Mungu ni kuleta hela kanisani? Hapana, unapaswa uwe na wakati wa kumwambia Bwana, nilikuwa singeliweza, isingelikuwa ni wewe, maadui zangu wangelimeza nikiwa hai. Isingelikuwa ni wewe, miaka niliyo nayo leo singefika mahali nilipo. Hata kama unaona umechelewa katika mambo yako, Bwana anasema kwa wakati wake anafanya mambo yote yanakuwa beautiful. Haujachelewa, ni masaa tu yanakimbia, lakini bado muda wako upo. Sarai alikuwa pale, wakamtazama kwa macho ya kejeli. Sarai alikuwa pale na Ibrahimu, wakamtazama na macho ya kumuona kama hafai duniani. Hey, sijui kama umeshapita mahali na watu wanapokuangalia wanaona kama wewe haufai, wao ndio wanafaa. Wakiona umevaa suti wanaona wewe haufai kuvaa suti, wewe unafaa kuvaa mitumba. Haleluya. Lakini kwa sababu ya Bwana, sema amen. Yeye ambaye sio mwanadamu, ndio ninakwambia ya kwamba hataachilia moyo wa shukrani katika maisha yako. Utabarikiwa baraka kwenda baraka nyingine. Laana haitakuwa na nafasi katika maisha yako unapotoa shukrani kwa Bwana. Ayayayaya, waliokulaani kwa majina ya babu yao wataona ukibarikiwa kwa jina la Jehova. Hey, wataona ukiinuliwa kwa jina la Jehova. Waliotoa masadaka ili wewe uangamie katika umasikini, aliyesema fedha na dhahabu ni mali yake, hatakuinua bila mpango, hatakuinua bila formula, hatakuinua bila kiwango. Haleluya. Ninaomba hema ya shukrani ikaweze kurudishwa katika nyumba yako, katika biashara yako, katika mambo yako unayoyafanya. Wewe wacha kubeba moyo wa malalamiko. Niangalia na hiyo macho ni kama wewe vile nasema wacha kubeba moyo wa malalamiko kuliko vile unabeba moyo wa shukrani.
Na ukimwona mwanadamu ambaye hawezi akasema asante kwa mwanadamu mwenzake, itakuwa vigumu sana kumwambia Mungu asante. Sema amen ama ukae. Ukiona ndugu ama dada ambaye hawezi akafungua kinywa chake kusema asante kwa ile kidogo amepewa na mwanadamu mwenzake, itakuwa vigumu sana kwake huyo kumwambia Mungu asante. Hema yake imeishahamishwa, hema iliyobeba shukrani, hema iliyobeba mchangamko wa kiroho imebebwa, lakini hema inaporudishwa lazima shukrani zitasikika, lazima kutasikika na nyimbo za kumsifu Mungu. Hatutaanza kuimba nyimbo za kumwambia Farao tumeokoka na tunaenda mbinguni. Tutaingia na kumwambia Mungu asante. E Baba, e Baba, pokea sifa. Hey, Shadraka na Meshaki na Abednego walipotupwa katika moto hawakuingia pale na kuanza kuulizana maswali, tutaanzia wapi, tutamalizia wapi? Kila mtu aliingia na stailo yake. Oh, rakabagadagadagada. Huyu mwingine pande hii ingine, Jehova ni wagereire, mwingine pande ile ingine, oh monene awakwe, mwingine upande ule mwingine, hata iwe Yesu, mwingine upande ule mwingine, Nyasaye nomlai. Hey, nasema moyo wa shukrani ukiwa juu ya maisha ya mtu, haijalishi circumstance yake iko vipi. Waliporushwa kule kwenye moto, walirushwa ili wamalizwe. Lakini wacha nikusomee hapa. Hey, hey, haleluya. Umateka wako unapokaribia kuisha, Biblia inasema hivi, nami nitawazidisha. Sikia vile imesema tena, itasikiwa, si itasikiwa, and there shall be heard voices of thanksgiving in the tent. Nao sauti za kuchangamka. Kazi yako kuja nyumbani mwa Bwana umeboeka boeka, leo tunaikamata na kuiangusha kwa jina la Yesu. Maana katika hema la Yakobo kuna kuchangamka. Nasema kuna kuchangamka, kuna moto na michecheto ambayo huteremuka wakati unapoingia katika hema. Haleluya. Alafu kisha nini? Anasema nitawazidisha na wala hawatakuwa wachache. When you have a heart of thanksgiving, that is a door to increase, to abundance, to new opportunities, to new blessings, to favors. Thanksgiving, hallelujah. Thanksgiving is a door to greater opportunities. Thanksgiving is a door to abundance. Thanksgiving is a door to multiplication. Thanksgiving is a door to increase from one level to another. Thanksgiving is a door of glory. Hey, somebody say amen. Kushukuru Mungu ni mlango kama ule ambao utaingia wembamba, wanono, warefu, wafu. Eh? Wafu. Hallelujah. Thanksgiving is a door to any kind of success. And when you live a life of thanksgiving, you are calling upon the hidden things that you don't see with your own eyes. Unaziita ziingilie ule mlango. Na ndiposa Isaia anasema ya kwamba malango yako hayatafungwa mchana na usiku. Kama umenielewa sema amen. Malango yako hayatafungwa mchana na usiku, maana atakuzidishia. Yani kutakuwa na kuongezeka, kutakuwa na kuzidishiwa, kutakuwa na kupanuka, wala hawatakuwa wachache. Yani hakutakuwa na kupungua katika maisha yetu tutakapokuwa na shukrani. Mara nyingine we miss the blessings of God Because the biggest percentage of our life is complaining and murmuring. Hata hapa sasa hivi ninapoongea, kuna mtu tu ndani ya moyo wake ananungunika. Haleluya. Sasa huyu anatuambia nini? Hali nilizoziacha kwangu zinanifanya mimi nilalamike, na nina haki. Hakuna mtu amekataa kwamba una haki ya kulalamika na kunungunika, lakini ikiwa unataka kufungua milango mingine ya abundance katika maisha yako na kumuona Mungu kwa njia kubwa na kuona mambo makubwa ndani ya maisha yako na kuongezeka kutoka kiwango kwenda kingine, jifunze kushukuru Mungu. Nasema jifunze kushukuru Mungu. Hata kama mzee wako ni mlevi, shukuru Mungu, kuna wale hawana. Hata kama hauna viatu vizuri, shukuru Mungu, kuna watu hawana miguu. Hata kama nywele yako imekaa hivi tu kama manywele ya kuku, wewe shukuru Mungu maana alikupatia hiyo, hauna kipara. Sema amen. Sema amen. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa vidogo anavyotupa. Maana tukimshukuru kwa hiyo kidogo, vikubwa vitakuja bila kubisha hodi. Vitakuja automatically. Vitakuja kwa wingi, uchache hautakuwepo. Haleluya. Wewe kama ni mwanabiashara na kila asubuhi ukiingia pale, ukiangalia hizo bakara, zinaitwa bakara ama zinaitwa nini? Ai. Mnazihitaji hizo vitu, mnawekelea vitu. Bakara, shelf. Okay, sawa, hiyo ni Kigiriki ya kwetu hiyo. Yaani hizo ukiangalia hizo shelf, unaona iko na unga 3, iko na majani 4, iko na sukari kilo 2 na kuota 3 pale chini. Halafu unasema sasa hapa hii biashara niko karibu kufunga. Let me tell you, that is an opportunity that you are giving the devil to fight your business. Hallelujah. But if you look at it and you say, Father, I thank you because at least I have a shop. Hata kama haina kitu, niko na duka. Mimi ni shopkeeper ama mimi ni shop. The opposite. Mimi ni shopkeeper ama I'm a businesswoman. Sema amen. Then when you give the Lord what belongs to him, he will give you what you don't have. Ukimpa Mungu kile ambacho ni chake, hatakupatia kile ambacho hauna. Ninaomba kutoka siku ya leo, Bwana akubatize na roho ya shukrani. Hata kama hiyo hali inakukubalisha kulalamika, lakini badala ya kulalamika, ukiangalia unageuka kama Hezekia, unasema ya kwamba Bwana, tazama, nimekufanyia hili na lile, ninakushukuru kwa baraka hii. Mtu anaitwa Hezekia. Biblia inasema kwamba malaika alitumwa. Mwambie jirani yako, malaika wa Mungu akatumwa. Kwa nani? Kwa Zakaria. Haende amwambie ya kwamba wakati umefika na majira yamefika. Lakini Zakaria anapoangalia maisha yake, nitazungumza pia juu ya Hezekia maana nimemtaja. Amen. Zakaria akiangalia hali za kwake, akiangalia vile majira yamepita yamekuwepo, akiangalia zile hali amezipitia katika maisha yake ya ujana mpaka akafika mzee, anashindwa hapa itakwendaje? Haleluya, haleluya. Lakini anamgeukia yule Mungu wake, anamwambia na ifanyike kama mapenzi yako yalivyo. Sasa wewe umebeba kila kitu na kifua chako na mawazo yako na masikio yako. Yaani unapenda sana kusikia mambo ambayo ni ya kushindwa kuliko kuyasikia mambo ya kushinda. Leo hii ninaomba hayo masikio, ikiwa kuna mtu atakuja kukudiscourage kwa mambo unayoyafanya, hata kama inakaa kama inakufa kesho, hayo masikio hayatasikia hiyo. Utasimama kama Yesu useme ya kwamba ninajua Lazaro amekuwa mgonjwa, ninajua hali hii imemkalia muda mrefu, na hata tayari ninajua mumemzika. Wacheni kunikumbusha jambo moja, ninajua ya kwamba aliyelala hataamuka, aliyelala hataamuka. Hii mlango lazima ufunguke, hii baraka lazima ikuje, hii Sema amen. Mungu anaporejesha hema yake juu yako, mambo yalionekana aibu kwako yatakuwa sifa kwa jina la Bwana. Hautanielewa pale. Nasema Mungu akirejesha hema yako, nawe uwe mtu wa shukrani. Mambo ambayo yalionekana kwako kama aibu yatageuka kuwa sifa kwa jina la Bwana. Nasema yatageuka kuwa sifa kwa jina la Bwana. Yatageuka kuwa sifa kwa jina la Bwana. Hiyo biashara yako igeuke kuwa sifa kwa jina la Bwana. Hiyo ndoa yako igeuke kuwa sifa kwa jina la Bwana. Maisha yako yageuke kuwa sifa kwa jina la Bwana. Nasema igeuke iwe sifa kwa jina la Bwana. Waliokutesa wakakugandamiza waone Mungu ndani ya maisha yako. Umeona shetani imetosha mpendwa. Kila kitu kinachofanyika ndani ya maisha yako umemwekelea shetani, lakini kuna mbegu imekosa ndani ya moyo wako. Hiyo mbegu ikiingia, ulichokiona ni shetani, utaanza kumuona Mungu ndani yake. Ndiposa Yesu anawaambia wale wazee katika Yohana 9 waliokuja kumuuliza mambo ya ni nani aliyefanya dhambi kati ya yule mwanaume aliyekuwa hako na shida ya macho ama kipofu, na wakabebana wazee wa mji, wakajua Yesu, wewe tutakukamata, lazima leo utajua haujui, lazima utatueleza vizuri ni nani mwenye dhambi kati ya mtu huyu, hiki ambacho kimemfanyikia ni dhambi ama ni matatizo gani yanayomfuata. Haleluya. Na wakamuuliza mtoto huyu, tumemuona akiwa kipofu tangu utotoni. Ukisoma Yohana 9 utaelewa pale. Ni nani aliyefanya dhambi ili mtu huyu aweze kuzaliwa jinsi alivyozaliwa? Wacha nikwambie mpendwa, kabla niendelee, usilaumu mtu yoyote for your own failure. Sema amen ama ukae. Usimlaumu mzazi wako for your own failure. Usimruhusu mama, usimlaumu mama ama baba. Hati kwa nini walikuzaa vile walikuzaa? Ulikuwa unataka uzaliwe vipi? Yaani usiwe na maswali kama yale. Wewe mwambie Bwana, badilisha, nirudishie hema yangu. Haleluya. Nirudishie hema yangu. Hema ambayo haina mikosi, hema ambayo haina nuksi. Hema ya Bwana ikirudi uwe pale ndani. Hata kama wengine mliozaliwa nao wameibeba laana, wewe hauwezi kaonekana katika hema yako. Nasema haiwezi kukaribia katika hema yako, maana umefunikwa na bawa zake yeye aliye juu zaidi ya mabawa ya wengine. Shetani anaweza kaleta giza, lakini haitafanikiwa. Wewe na kizazi chako na kizazi cha kizazi chako. Hehe, haleluya. Hebu sema mimi nimebarikiwa. Weka mkono juu ya kichwa chako, sema mimi nimebarikiwa pamoja na uzao wangu. Come on, weka mkono juu kwa kichwa na useme kwa imani. Wacha kusema kama muogopaji. Mtu unaogopa ni kama kuna mwingine anasema ni kama hata hajui yeye ndio nani. Yaani wewe hujui unaambia nani? Sijakwambia mwambie jirani, nimesema ujiambie. Sema mimi na kizazi changu tutalibeba hema la shukrani, hema la malalamiko na manunguniko kutoka leo ling'oke ndani ya maisha yangu na generation yangu. Na kutoka mimi kama vile Yakobo aligeuza nyota yake, leo ninageuza nyota yangu kutoka kwangu na kuendelea. Kilichowafunga walionifuata hakitanifunga mimi. Kilichowafunga walionitangulia hakitanifunga mimi. Leo nimezaliwa upya na roho ya shukrani inatawala maisha yangu katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mimi nakuombea Bwana akujenge.
Bwana akujenge, Bwana akujenge. Amesema hivi 16, basi watu wote wakulao wataliwa. Sio mimi nimesema. Watu wote wakulao. Sikiliza hapa vizuri. Na leo huenda ikawa this is your word. Hii ni neno lako. Wewe usiangalie huyo mwingine anaishika namna gani. Nasema itakuwa 16. Kama una Biblia yako soma pale. Hebu jisomee mwenyewe 16. Jeremiah 30 verse number 16. Read for yourself. Hallelujah. Hallelujah. Basi watu wote wakulao wataliwa. Kama kuna mtu amekuwa akikukula polepole, kutoka leo ajichunge. Sio mimi nimesema, ni neno limesema. Kama kuna mtu amekuwa akikukula chini chini, kutoka leo aidha akome ama aliwe. Nasema akome ama akuliwe. Akome ama achangamkiwe. Akome ama aondolewe. Haleluya. Waliomrusha Danieli kwenye tundu la shimo la simba, hao hao ndio waligeuka kuwa chakula cha wale masimba. Na wote walioinuka ili kukumaliza wewe, ile silaha waliotaka kutumia kinyume chako itumike kwao. Nasema itumike kwao, itumike kwao. Kama una adui ambao kuchangamkia na kukunena vibaya, leo hii tunageuza silaha zake zote, wao zikamgeukie. Haleluya. Kama kuna mtu alienda kwa mchawi akakufunga, hiyo uchawi umgeuke, umlambalambe pamoja na generation yake. Maana kama kuna mtu amekuwa akikukula, neno limesema ya kwamba ataliwa. Ataliwa, sio mimi nimesema, ni Jehova Mungu amesema. Waliokuwa wanakutafuna tafuna, wengine walibeba nguo zako za ndani bila wewe kujua. Leo hii tunasema watatafunwa tafunwa. Ni lazima waachilie hatima yako, ni lazima waachilie destiny yako, ni lazima waachilie baraka zako. Wengine walichukua picha wakaenda wakatundika kwenye miti na wanaimwagia ile mti maji asubuhi, mchana na jioni, wakiutaja kwa majina yako. Leo hii kwa jina la Yesu, ile picha ninaing'oa pale. Lazima wakose network. Nasema wakose network, wakose network ya maisha yako, wakose network ya ndoa yako, wakose network ya biashara yako, wakose network ya kutembea kwako. Kama unaamini shout yeah! Wamekula sana bila wewe kujua. Na niliwaambia Jumapili, kama kuna rafiki ambaye huwa anajifanya ni rafiki yako na kumbe ni adui, ninamuondoa mimi Muindi siku ya leo. Ninasema ninamuondoa. Ninamuondoa. Akuachilie. Haleluya. Ndio kila siku anakuita my dear. Na kumbe on the other side sio my dear. On the other side is my peer. Yaani yeye amekuwa ile pear, inaitwa pear, inaitwa nini hiyo? Yaani amekuwa ile mdudu wa kukula, yule ambaye alikamatwa na Daudi. Sema haleluya. Nasema sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kila mbwa mwitu wa kisiri anajifanya kuwa mbuzi katikati ya kundi la watu wa Mungu, lazima aondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama atabadilika aondoke. Nasema ataondolewa. Kama si kwa moto atatoka mwenyewe. Wengine utawaona tu hawakusalimii, usijali na wao. Wengine utawaona tu hawakupigii simu, wachana nao. Wengine utawaona hawacheki na wewe, wachana nao. Utajua ya kwamba huyu ndiye amekuwa akinikula. Wakati utakuwa na moyo wa shukrani, Hautashindwa katika safari. Haleluya. Ninakuombea leo na ninataka uweke hii katika moyo wako. Ukiona mtu ambaye alikuwa anakuchekesha mpaka meno ya mwisho, wakikutana na wewe anapita ama anageuza njia, jua ya kwamba huyo ni adui yako. Haleluya. Maana wengine wanakuita dali na ndio mapepo wakubwa wanaozuia destiny yako. Kila siku wanakufunza kulalamika. Ukikutana nao hakuna kitu kizuri wanaweza wakasema juu ya maisha yako. Ukikutana nao kila siku wanaongea vibaya juu ya ndoa yako. Ukikutana nao kila siku wanaongea vibaya juu ya huduma yako. Hati unaimbanga namna gani? Unahubiri namna gani? Unaimbaga namna gani? Nimekuja nikwambie leo, waondoke, watawanyike, maadui watawanyike. Hema la Yakobo haliwezi guswa na maadui. Nasema hema la Yakobo haliwezi guswa na maadui. Maana wanaokukula mchana usiku, Biblia imesema ya kwamba wataliwa. Hatujui kitakachowakula, kiwakule tu. Sio sisi tuliwaambia watu kula kule. Hata kama ni anti yako, hango yako, shosho yako, babu yako, nani yule, jirani yako, sio sisi tulimwambia. Yeye aliinuka mwenyewe akaanza kukula kula. Na Biblia imetuambia ya kwamba wote wataliwa, wote wataliwa. Hiyo ingine inasema kwamba na maadui zako wote watafungwa. Sio mimi nimesema. Soma Biblia, uko na Biblia mpendwa? Uko na Biblia? Hata wale ambao mnanitazama, uko na Biblia? Mstari wa 16 amesema hivi, na adui zako wote watakwenda na kufungwa. Sio mimi nimesema na sio wewe umesema. Aliyesema anajua watafungwa na nini. Lile shimo waliokuchimbia wataingia wenyewe. Naongea katika madhabahu, wajichunge na wewe. Nasema naongea katika madhabahu, wajichunge na wewe. Wajichunge na wewe. Waliofunga njia zako kutoka leo, wajichunge na wewe. Utakapoinuka na moyo wa shukrani, haijalishi ni bahari kubwa kiasi gani iliyo mbele zako, Bwana ataigeuza itakuwa njia kavu yako ya kupitia. Yeah! Nasema hiyo bahari ambayo unaogopa, hiyo bahari ambayo unaogopa, maana nyuma ukiangalia unaona maadui na hapa mbele kuna bahari. Jehova amesema ya kwamba hapo hapo kwenye hayo maji atatengeneza njia kuu kwa ajili yako, atatengeneza milango mikubwa kwa ajili yako, na utakapokuwa wakipita wakikufuata maadui wako watafungwa, hawataweza kuvuka, watazama pale pale. Farao na jeshi lake walipowafuata Waisraeli wakaona Mungu amewawekea mlango wazi na wakajaribu kuufunga, hawakufanikiwa, hawakuweza, hawakuweza. Nasema hawakuweza. Kama hawakuweza wakati ule hakukuwa na Roho Mtakatifu, leo hii ambapo umejazwa na Roho, umebatizwa na anointing ya Mungu ina flow, hawatafanikiwa hata inchi moja. Kuna watu wengine mko hapa ndoa zenu ziko na visirani kwa sababu kuna mtu ambaye alienda kichini chini akaingia mahali akakoroga koroga alichokoroga. Leo hii ninakorogoa alichokikoroga. Nasema nakorogoa alichokikoroga. Hata kama alikoroga damu ya mbuzi, tunaita damu ya Yesu. Nasema hata kama alikoroga damu ya kuku, tunaachilia damu ya Yesu. Hata kama alikoroga damu ya watoto, leo tunaachilia damu mzima mzima ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Adui zako wote watafungwa, watafungwa. Haya. Kila mmoja wao. Nao waliokuteka nyara watatekwa wenyewe. Wale ambao hutembea Yote akienda pale alipoenda, akiwa kazini ni jina lako, akiwa nyumbani kwake ni jina lako, akiwa mitaani ni jina lako, akiwa mahali alipo ni jina lako. Leo hii ninatangaza kwenye anga yako katika jina la Yesu Kristo, waliokuteka nyara jina lako leo hii ninaling'oa kwenye midomo yao, na ninaomba kilichotendeka, walichokifanya, walichowekelea juu ya jina lako ikageuke kwa majina yao. Let the Lord arise and let all his enemies be scattered. Wacha Bwana ainuke na maadui zake wote wakatawanyike. Wanaweza wakawa wako Kisumu, wanaweza wakawa wako Ukambani, wanaweza wakawa wako Kitui, wanaweza wakawa wako Central, wanaweza wakawa wako Mombasa, wanaweza wakawa ni Tanzania. Leo hii tunainuka kwa jina la Bwana na kusema ya kwamba waliotuteka leo hii ni siku yao kutekwa, waliokuteka ni siku yao kutekwa. Haleluya. Kinywa kilichokulaani tunakiteka leo na kukiamrisha kubariki. Nasema tunakiteka leo kwa jina la Yesu. Wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo wenyewe. Sikiliza hapa. Wote waliokuwinda, angalia jirani yako aliye habari, mwambie wote waliokuwinda Bwana awafanye wawe mawindo kutoka sasa. Haleluya. Wale ambao wakipita kona hii wanaulizia, umeona Faith? Unaonanga vile anakaanga. Akienda Nairobi ulimuona bado anakuanga tu pale pale. Mumeona mawindo, yani wako kwenye mawindo wanatafuta hadithi ili waende nao nyumbani kwao. Leo hii tunasema kwa jina la Yesu, lile hema la Bwana likufunikie, wasipate chochote cha kusema kuhusu jina lako, wasipate chochote cha kusema kuhusu familia yako. Hata kama umekosa kazi muda mrefu, leo ninafungulisha hiyo kazi. Nasema ninaifungulisha. Haleluya. Wanaulizanga maswali. Unajua mtu anayekuwinda ama kinachokuwinda kinatafuta mbinu zote. Wanaulizanga maswali mengi. Akikutana na mtu anayekujua anataka kuuliza, na si kwamba ana haja kukutendea wema, anauliza ili apate hadithi ya kesho. Amekuwa kama kiwanda cha kutengeneza magazeti, ni kama anatafuta habari za kuandika kwenye gazeti lake. Hey, namsikia Roho anasema leo hii watakoma wenyewe. Nasema watakoma wenyewe. Wakuandamaa watakoma wenyewe. Watakachokiona watakuja wakikutafuta tafuta ili wakuombe msamaha. Wengine watakuja kukiri na kusema ya kwamba mambo ambayo umekuwa ukiyapitia ni sisi tumesababisha. Tunatuma moto. Nasema tunatuma moto. Tunasuma moto. Tunatuma moto. Tunatuma moto. Tunatuma moto. Tunatuma moto. Haleluya. Mimi naona watu wengine hapa wanaanza kukanyanga kwa hatua nyingine mpya. Wamekufanya ulie sana usiku na mchana. Na saa ingine unamuona shetani na sio shetani. Walikubandika roho ya kulalamika, maana walikufunza hivi. Leo hii nakata misururu hiyo ya kutoka kwenu, maana wewe labda ulizaliwa ukaitwa jina la mtu ambaye ni mlalamikaji, mtu ambaye yeye haonagi kitu kizuri, na hiyo roho ikakuingia. Ninaomba kwa Roho Mtakatifu mahali ulipo akuweke huru, akate hicho kifungo in the mighty name of the Lord. Nasema akate hicho kifungo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu nimalize. Kuna watu wako hapa ni wagonjwa, na ugonjwa ambao wako nao si wao, ulirushiwa tu.
Ingine ulirithi, ingine ulipokea kwa sababu uliishi sehemu fulani, na roho ule aliyetawala pale akakupachika ile kisirani. Wengine ni asma, wengine ni zile zinaitwa fibroid, wengine ni kufurafura tu, umefurafura tu, yaani kuna vitu zimefura tu usielewi. Haleluya! Naomba Mungu leo kwa ufunuo wa leo hakutenganishe na vifungo hivyo. Naomba Mungu kwa ufunuo wa leo akutenganishe na vifungo hivyo. Haijafanyika kwa sababu ya dhambi yako, haijafanyika kwa sababu ya uovu wako, lakini ilifanyika ili siku ya leo jina la Mungu wa Israeli lipate kutukuka. Nasema ilifanyika sio kwa sababu ya mambo uliyoyafanya ukafungwa, lakini ilifanyika ili tarehe kama ya leo jina la Jehova liweze kutukuzwa. Hebu mtu mmoja sema amen. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Hautafungwa tena, sema amina. Hautachekwa tena, sema amina. Hautalalamika tena, sema amina. Hautaishi kwa umasikini tena, sema amina. Hautatamba kwenye miji lakini kijijini wewe ni kitu hakuna. Kwa jina la Yesu sema amen. Utainuka mjini na uinuke mashambani. Jina waliokujua nalo ukitoka kijijini sio jina watakuita unaporejea. Walikuondoa na slippers, utarudi na vitu vizuri vizuri. Nasema walikuondoa na manguo mararuka mararuka, lakini Bwana anafanya jambo jipya. Nasema jambo jipya, jambo jipya katika ulimwengu wa rohoni. Wale ambao mnaitarajia ndoa, Bwana afungue milango yenu. Waliokufunga na wakakuwekea ile jiwe kubwa kama vile walifunga kaburi la Yesu, ninatangaza leo, Jumapili ya leo ni siku yako ya tatu. Ile jiwe liondoke, kilichokufunika kiondoke. Ninasema kifuniko cha maisha yako kiondoke, kifuniko cha destiny yako kiondoke, kifuniko cha biashara yako kiondoke, kifuniko cha huduma yako kiondoke, maana leo tunainuka na moyo wa shukrani. Haleluya. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili. Imba. Nasema asante milele na milele. Amina. Nasema asante na wema wako. Hebu simama wewe uliye katika nyumba hii, na hata wale ambao mnatutazama, simama tumwambie Bwana asante. Tumshukuru, haijalishi leo ni kusaidia, umshukuru Mungu. Haleluya. Zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa wema wako, kwa wema wako. Wewe Baba zako zadumu. Haleluya. Inua mikono juu. Nasema asante.
Maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele. Jesus. Kuna watu milango yao inafunguka baada ya kumpa Mungu shukrani. Baada ya kumpa Mungu shukrani, kuna watu afya zao zinarejeshwa. Baada ya kumpa Mungu shukrani, baada ya kumshukuru Bwana, kuna watu biashara zinainuka. Baada ya kumpa Mungu shukrani, kuna watu wanabadilishiwa maamuzi walioyafanya katika maisha yao. Materia bagora mashara mabagazate repakandere abazonta limasharaba yanderere masikadana na masantaraba oshekaraba na mazetarababu. Maisha yaliyojaa giza mwisho wake ni leo. Ndoa zilizojaa vita mwisho wake ni leo. Biashara zilizokuwa hazina miguu ya kusimama leo zinasimama. Yes, in the name of the Lord, by this grace you shall make it in the name of the Lord. By this grace, kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa shukrani, double portion is coming your way. Kwa moyo wa shukrani, doors are opening in the name of the Lord. Father, we thank you. Father, we thank you. We thank you, Lord. Hebu amini mahali ulipo. Kama unaweza ukanyosha mikono huko mbele kwa madhabahu, nyosha hiyo mikono. Na wale ambao mnatuona kwenye mitandao, unaweza pia ukanyosha mkono wako kutuelekeza mahali ulipo. Najua unatuona vizuri, unatusikia vizuri. In the name of Jesus, kwa imani ya siku ya leo, kuna milango itafunguka. Shetani lazima leo hii aachilie milango ya watu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, kwa neno lako siku hii ninasimama kwenye madhabahu haya, na Baba, ninaachilia uwepo na nguvu zako ndani ya neno la siku hii, maana umesema atakayelitii na kulisikia neno lako na pia kumtii nabii, Bwana atathibitisha. Nimeambia watu hawa wanyoshe mikono kuelekea kwa madhabahu, na wale wanaotuangalia kwenye mitandao wanyoshe mikono kuangalia kwa hiyo kioo. Baba, ninaomba kwa neno la siku ya leo, watu hawa na neno hili likathibitike ndani ya maisha yao. Leo uchungu uondoke, leo mateso yaondoke, umasikini waliowekelewa uondoke, maadui zao watawanyishwe in the mighty name of the Lord. Wanaowakimbiza wapotee njia, wanaokuwa wakiwa